Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd, fa inna astaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi Muhammad wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika liqa ya pili katika mustawa huu wa kwanza katika chini ya maudhu halu da'i fi da'wa, hali ya ule mlinganizi katika da'wa yake. Katika maudhu kama hii tuko katika aya ambapo kwamba subhanahu wa ta'ala anasema waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, yule ambapo kwamba atakayepatiwa hikma basi amepatiwa khairi nyingi. Na vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati hasana wajadiluhum billati hiya ahsan. Ud'u ila sabili rabbika, lingania katika njia ya Mwenyezi Mungu, bil hikma, kwa hikma, wal mau'izati hasana, na mau'idha mazuri, wajadiluhum billati hiya ahsan, basi jadilianeni ama wajadiliane na makafiri kwa njia ambayo kwamba ni mzuri. Aya hii waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, tunapata baadhi za mahawair ama muhawir thalatha ambapo kwamba ndani yake tutazungumzia alhikma, ndani yake tutazungumzia almauidha, vile vile ndani yake tutazungumzia almujadala billati hiya ahsan. Katika aya kama hii Mwenyezi Mungu aliposema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, wanazuoni watuambia wakhatib nnas, wazungumzie watu, bil uslubi almunasib, katika uslub ambao kwamba yanafikiana na wao, wansah lahum, wapatie nasiha, nushan hasanan, nasiha ambao kwamba ni mzuri, yuraghibuhum fil khair, ambao kwamba itawahimiza watu katika kufanya mambo ya khairi, wayunfiruhum min ashar, na itawatoa watu katika shari, wajadiluhum bil ahsani turuq, vile vile jadilieni na wao makafiri bi ahsani turuq almujadala, kwa njia ambayo kwamba ni mzuri za kujadiliana, min arifq, kwa upole, walin, fama alayka illa albalagh waqad ballaghta. Haikuwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomtumiliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa mtume alikuwa anafikisha ujumbe aliopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waqad ballaghta, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tayari ashafikisha ujumbe aliopatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika aya hii waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, tunapata katika aya kama hii neno la alhikma. Wanazuoni watuambia alhikmatu, hikma maana yake nini? Wad'u shay'in fi mawdhi'ihi, ni mtu kuweka kitu mahali pake. Hii ndiyo hikma. Kuzungumza na mtu kwa lugha mzuri, lugha yenye kufahamika, hii ndio hikma. Hikma si alfadhadha, yani kuzungumza mtu kwa ukali, hii si hikma. Hikma ni kuzungumza na mtu birifqi wallin. Ndio maana wanazuoni akasema alhikmatu huwa wad'u shay'in fi mawdhi'ihi, hikma ni mtu kuweka kitu mahali pake. Mwenyezi Mungu aliposema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yoyote atakayepatiwa hikma, ufahamu katika dini yetu ya Kiislamu, mpaka wanazuoni akasema alhikmatu huwa alilm, mtu kupatiwa elimu basi ampatiwa khairi nyingi. Imamu Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lamu Nubala asema walau anna kullama akhtaa imamun fi ijtihadi, lau ingekuwa kila mwenye kukosa katika kujitahidi kwake, fi ahadi almasail, katika masala ya kidini, Qat'an maghfuran lahu, amekosea lakini ni makosa ambayo kwamba mtu anaweza kusamehewa. Qumna alayhi wa badda'nahu wajarnahu, tutamsimamia yule mtu kwamba wewe namna gani bwana, mbona unkosea, mbona ufanya hivi, ama tumgure. Lama salima maana Ibn Nasr, la Ibn Nasr wala Ibn Manda, hangesalimika Muislamu yote. Leo ingekuwa Muislamu labda anteleza kuteleza kidogo kiubinadamu, tutaka kumpija ama tumtolee maneno machafu, ama labda tuweza kumgura kabisa, tuambie kuanzia leo hatukai na wewe, basi hangesalimika Muislamu yote. La Ibn Nasr, si mwanachuoni Ibn Nasr wala Ibn Manda wala Ibn Al-Hafidh Ibn Manda, hakuna mwanachuoni angesalimika. Lakini mtu akikosea na amekubali kwa mimi nimekosea na niko tayari kuregea, basi anafaa mtu kama yule apokelewe, wala hafai kugurwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yoyote atakayepatiwa hikma, yote atakayepatiwa ufahamu, basi ampatiwa khairi nyingi. Miongoni mwa fawaidul hikma, faida za mtu kuwa na hikma na mtu kuwa na busara, tujue kwamba anna Allaha ikhtara min asma'ihi alhusna annahu hakim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika majina mazuri ambayo kwamba aliochagua aitwe nao, kama Mwenyezi Mungu aliposema katika aya nyingine, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha. Mwenyezi Mungu ana majina mazuri, basi muiteni Mwenyezi Mungu kwa yale majina mazuri, fad'uhu biha. Kwa na miongoni mwa majina mazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitwa na ni miongoni mwa sifa zake annahu hakim, kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hakim. Na vile vile mwanadamu anapojiita kwa mimi ni mwanadamu wa hakim, anaita Abdul Hakim. Kwa Mwenyezi Mungu anao majina mazuri, na miongoni mwa majina mazuri ambapo kwamba anamejiita nayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni neno hili la kwamba yeye ni Al-Hakim. Wanazuoni wanasema neno hili la Hakim limekaririwa katika Qur'ani zaidi ya mara 80. Mwenyezi Mungu alipozungumza katika Suratul Baqara aya 129 asema yatlu alaihim ayatik, Mtume utawasomea aya kutoka Mwenyezi Mungu, wa yuallimuhumul kitaba, utawafundisha wao Qur'ani, wal hikma, wafundishe na ufahamu hikma katika dini, kwa sababu Muislamu anapokuwa na hikma, kama vile Mwenyezi Mungu aliposema waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira, unapatiwa khairi nyingi. Na ndio maana ukirudi katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim utapata mmoja katika Aarabi, mtu alikuwa ni mbedui, hajui Uislamu, ni mtu wa kuishi barani kule, akaja kwa msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoingia fabala fi taifati almasjid, akaenda sehemu ya msikiti akaanza kukidhi haja yake ndogo. Masahaba waliokuwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walipokuwa wamekaa, walipomuona huyu mbedui yuakidhi haja yake, walianza kuenuka sasa kutaka kumpiga yule mbedui, kwa nini unafanya haja yako ndogo katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hikma yake akamwambia, da'uhu, mwacheni, musimkatilizie mkojo wake, mwacheni. Akaachwa, akafanya haja yake mpaka maliza. Alipomaliza haja yake, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita, akamwambia, inna hadhihi almasajid lam tubna bil aqdhar, misikiti haikujengewa kwa sababu ya kuchafuliwa, misikiti imejengewa kwa sababu ya kusoma Qur'an, misikiti imejengewa kwa sababu ya ibada, misikiti imejengewa kwa sababu ya hivi na hivi. Haya ndio malengo ya msikiti. Yule sahaba akamwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, naomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anirehemu mimi na wewe. Hii ni kuonesha hikma Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyotumia mahali kama hapa. Na Mwenyezi Mungu aliposema man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, yoyote mwenye kupata hikma basi atapatiwa khairi nyingi. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakumkatilizia ile haja yake ndogo, akamwacha akafanya haja yake mpaka maliza. Alipomaliza akamuita ili kumpatia dawa. Kisha mwisho yule sahaba akasilimu na akaingia katika dini ya Kiislamu, kwa kuonesha kwamba waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Na katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aliposema wayuallimuhumul kitaba wal hikma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemfundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aje atufundishe sisi umma wake kwamba Mtume atufundishe Qur'ani na vile vile atufundishe hikma. Mtu yoyote akikosa hikma basi huwa amekosa khairi nyingi. Mwenyezi Mungu aliposema man yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, yoyote mwenye kupatiwa hikma basi amepatiwa khairi nyingi. Wa min turuq ta'lim alhikma, miongoni mwa njia ambapo kwamba mtu akizifuata njia kama hizi atapata hikma, kwanza ni mudawamatu fi qira'ati alquran wasunna wasiyar an-nabawiyya. Ukitaka hikma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akujalie hikma, basi ni lazima ufuate menendo haya. Kwanza qira'atu alquran, uisome Quran, ufuate sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ufuate mwenendo aliokuja nao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hili jambo la kwanza. Ukitaka hikma, jambo la pili ni musahabatu ahli alhikma wal khair, ni kukaa na kusuhubiana na watu wa hikma, watu ambao kwamba na hikma zao, watu wa khair, unakuwa na wao. Na ndio maana utapata kwamba wingi katika ndugu zetu katika Uislamu saa nyingine huja wakapotea kwa sababu ya kukosa hikma, kwa sababu ya kukosa ule uangalifu na ufahamu. Sasa ni lazima mtu awe ana muda wake ambao kwamba ameutenga, muda kama huu anakuwa anakaa na watu ahlul khair, watu wa khair, kwa sababu ukikaa na ahlul khair kwanza watakufundisha mema, kisha vile vile watakufundisha jambo ambalo kwamba labda hulijui katika masala ya swala, katika kufunga Jumatatu na Alhamisi, katika kusaidia sadaqat na katika kufanya mambo mengi. Yote hii ni kwa mtu ambaye amekuwa yuwakaa na watu ambao kwamba wenye hikma zao, watu wenye busara. Na ndio maana mpaka ikaja katika athari Ibn Abbas asema albarakatu ma'a akabirikum, baraka iko kwa wale wakubwa zenu, watu ambao kwamba na umri, wameona mingi, wamesoma mingi. Watu kama wale wanafaa watu wakae na wao, kwa sababu wamesoma mingi, wameona mingi, wametembea sehemu nyingi. Kwa hiyo unapokaa na watu kama wale ahlul khair, basi utapata mingi yanayokufaidisha katika dunia na vile vile yanayokufaidisha katika akhira yako. Kwa miongoni mwa mtu kujifundisha taalimu alhikma, kujifundisha hikma ni musahabatu ahlul khair, ni kukaa na watu wa khairi. Vile vile jambo la tatu ni alamalu bilhikmati fi da'wa. Katika dawa yako unapolingania ni lazima utumie hikma, lazima utumie hikma. Usilinganie kama mtu ambaye kwamba hajui hikma ni nini. Lingania kama mtu ambaye kwamba yajua hikma ni maana yake nini. Na ndio maana wakati tulipokuwa tusoma, mmoja katika mashaka zetu, Allah amhifadhi, alikuja kumkaribisha Mmoja katika wageni ambao kwamba alikuwa ametoka sehemu ya za mbali, yule bwana akakaribishwa, akapatiwa klasi za watu wa chini sana, akapatiwa fasulu thalith, yani watoto wadogo ambao kwamba watoto wadogo kama wale bado hawajabalighi. Basi yule mtu aliposimama pale mbele ya ile klasi na alipopatiwa dakika ile zungumze na wale wanafunzi, kwanza alipoanza akawaambia wale wanafunzi, walikuwa wanafunzi wa kike, ambaye nyinyi mnajua kwamba ndoa ni nini? Ashereheshea wale watoto wadogo masala ya ndoa, watoto ambao kwamba hata hawajabalighi. Yule mwalimu wetu asema akainamisha kitu chake chini hivi kama kumstaajabu yule mtu, itakuwaje wewe umepatiwa dakika za watoto wa umri ambao kwamba ni chini ya miaka 7 labda miaka 8, wazungumzie masala ambao kwamba haya bado hawajastakiri katika akili zao. Zungumza masala ya nikah, masala ya muashara, mtu kukaa na mke wake wakae vipi. Yani huyu mtu alikosa hikma. Pale pale yule ustadhi akamsimamisha, akamwambia basi khalas, kidogo imefika wakati wa hawa watoto kutoka waende zao nyumbani. Akastopisha. Kwa hiyo hali hiyo, na ule ustadhi aliyotumia pale alitumia hikma, ndio hikma ambayo kwamba tunaitaja. Kwa hiyo alamalu bilhikmati fi da'wa, lazima katika dawa yako uwe na hikma, isiwe ni mtu umekosa hikma. Ukikosa hikma katika dawa, basi kuna mambo mingi ambayo kwamba yatakupita. Mwenyezi Mungu aliposema man yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathiran, jambo la nne asema istifadatu nnasi bihikmatika, watu lazima wafaidike na hikma yako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakupatia hikma hivi hivi peke yake, la, amekupatia hikma ili watu wafaidike na wewe, wafaidike kupitia kwa maneno yako, wafaidike kupitia kwa kukaa kwako, wafaidike kupitia kwa zile amalu salih ambao kwamba unazifanya. Hizi zote katika hikma. Na ndio maana utapata wingi katika wazazi waliopita walikuwa wakiwaamrisha watoto wao waende kwa walimu kabla hawajasoma jambo lolote, kwanza wasome tabia ya ule mwalimu. Tapata Imamu Shafi'i alipokwenda kwa Imam Malik, alipokuwa yuanza kusoma, kwanza aliambiwa asome tabia ya Imam Malik, akasoma tabia zake, hikma zake, mpaka utapata baadhi ya hawa wanazuoni waliopita walikuwa na wao wanafanya kama vile wanaofanya walimu wao. Kawaida ya mwalimu akiingia msikitini, kwanza labda kabla hajaanza kufanya tadris, hajaanza kufundisha, anaswali rakaa mbili, na wao akiingia katika majalisi tadris, na wao wanaswali rakaa mbili kwanza, ili kujiandaa kwa maneno ambao kwamba wataenda kuzungumza na wale wanafunzi. Ilikuwa ni kawaida mwalimu labda haachi Jumatatu na Alhamisi, wanafunzi na wao wanaiga. Hii inaitwa istifadatu nasi bihikmatik. Isije watu wakawa wanakujua wewe kama mwalimu, kama kiongozi, kama mtu ambaye kwamba unaofuatwa katika mambo mengi ya kidini, kisha baadaye upatikane kwamba ni mtu ambaye kwamba huna hikma. Watu wengi wanaweza kukimbia kwa sababu wamekosa hikma yako. Na ndio maana utapata baadhi ya wanafunzi hawapendi kukaa na baadhi ya mashekhe, hawapendi kukaa na baadhi ya mustadhi, hawapendi kukaa na baadhi ya walimu. Ukiuliza sababu, utaambiwa kwamba yule mwalimu yule si mtu wa maneno mazuri, ni mtu anatoa maneno ya kutupatupa, anamsengenya huyu, mara anamsingizia huyu, anatia fitna baina ya huyu na yule. Utapata kwamba walimu kama hawa wingi katika wanafunzi hawakai na wao, kwa sababu anajua mimi nikikaa na yeye ni madhara tu matupu, na madhara yale yatanirudia mimi. Ndio maana hawa wanafunzi mara nyingi hawakai na hawa walimu. Sasa hikma hii wanasema istifadatu nasi bihikmatik, watu lazima wapate faida na hikma ambayo kwamba utakaoitoa. Vile vile katika aya kama hii, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, tunapata jambo la pili ni almau'izatun hasana, kutoa mawaidha mazuri, mawaidha ambayo kwamba tulayinu alqulub, mawaidha ambayo kwamba mtu akisikia atakuwa yuko tayari kuyakubali yale maneno. Na ndio maana imekuja katika sahih, katika hadithu sahih kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana idha takallama karrara thalatha marrat, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizungumza jambo analizungumza mara tatu na zaidi ya mara tatu, mpaka wanazuoni kina Sheikh Ibn Hajar Al-Asqalani, Ibn Battal, Imam An-Nawawi, Imam Al-Qurtubi, wanazuoni hawa wasema kwamba hikma ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutoa maneno mara tatu liyufhama, ili yafahamike yale maneno ambayo kwamba ameyatoa na ameyazungumzia masahaba. Kwa hiyo ni mtu kuwa na mauidha, maneno mazuri ambayo kwamba maneno tujidhibu alqulub, ambayo kwamba maneno kama yale yatavuta nyoyo na yatawapelekea watu wayakubali yale maneno yako ambayo kwamba utakayosema. Kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliposema, inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatumiliza katika umma kama huu, fi ra'si kulli mi'atin sana, katika kila baada ya miaka 100, man yujaddidu dinaha, mtu ambaye kwamba anaweza kuifanya hii dini tajdid. Tajdid ni watu ambao kwamba watakao kuja baada ya mitume, baada ya masahaba, baada ya matabi'i, watakuja watu wema ambao kwamba watu wema kama hawa katika wanazuoni na wasiokuwa wanazuoni watakuwa wanalingania watu billati hi ahsan, wanalingania watu kwa mauidha mazuri, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allah yab'athu li hadhihi al-umma fi ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu dinaha, ni watu ambao kwamba wameipata dini imekamilika, lakini wanaifanyia tajdid. Si kwamba dini haijakamilika wala dini ina upungufu, la, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajakufa tayari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimkamilishia dini, kumwambia al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo nimewakamilishia dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, nimewatimizia neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, nimeridhia kwamba Uislamu ndio uwe dini yenu, iwe ndio dini yenu. Kwa hiyo dini imekamilika. Lakini baada ya kukamilika dini na mitume kuja kulingania watu waifuate dini, baada ya mitume kumalizika na baada ya mitume kukufa, wanakuja duat, walinganizi, walinganizi bora, ambao kwamba walinganizi kama hawa wanawalingania watu kuwatoa katika ujinga, kuwapeleka katika elimu, kuwatoa katika giza, kuwapeleka katika nur, kuwatoa katika ukafiri, kuwapeleka katika Uislamu. Hawa ni walinganizi, na walinganizi kama hawa haiwi ni katika karne ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ikimalizika basi, la, walinganizi hawa wako katika kila zama, na ndio maana utapata katika kila nchi kuna mlinganizi ambao kwamba analingania watu, ima watu kama wale kwa jambo ambalo kwamba litarghib, kuwahimiza, au tarhib, au kuogopesha na kitu. Almuhimu hupatikana mwalimu na dai ambao kwamba anaweza kuwalingania watu, kuwatoa watu katika ujinga, kuwaweka watu katika usawa na katika uadilifu. Kwa hiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema inna Allaha yab'athu lihadhihi al-umma fi ra'si kulli mi'ati sana man yujaddidu dinaha, mtu ambaye kwamba anaifanya tajdid dini. Dini imekamilika, lakini kuna tajdid. Wanazuoni wakifa wanakuja wanazuoni wengine, mashekhe wale wakifa wanakuja mashekhe wengine, ili dini ibakie ni tajdid, yani ibakie katika dini watu ambao kwamba wanailingania dini hii ya Kiislamu. Hii ndio inaitwa tajdid. Yani tajdid ni kulingania katika Uislamu mpaka wale wasiokuwa ni Waislamu waone hapa kuna Uislamu na lazima tufuate Uislamu. Hivi ndivyo inavyotakaniwa. Isiwe katika Uislamu wetu sisi ni watu ambao kwamba wakuzungumza mauidha ama maneno ambao kwamba tunafiru nas, inawakimbiza watu katika dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi asema yassiru wala tuassiru, qarribu wala tunaffiru. Yassiru, fanyeni mambo mepesi, wala tuasiru, wala msifanye mambo mazito. Inna hadha din yusr wala yushadda illa ghalabahu. Dini hii, dini ya Kiislamu, dini nyepesi, dini ya rahisi, dini ambayo kwamba umeamrishwa wewe na Uislamu uwalinganie watu kwa maneno mazuri. Waqulu linnasi husna, waambieni watu maneno mazuri. Maneno yale mazuri ndiyo ambayo kwamba itawatoa watu katika ujinga iwapeleke katika nuru, itawatoa watu katika ukafiri iwapeleke katika Uislamu. Na hata takuna almauidha hasana, mpaka mauidha yako ukiyatoa yawe ni mauidha mazuri, mawaidha ambayo kwamba watu wanaweza kuyasikia. Ikhtiyaru, jambo la kwanza ni ikhtiyaru ahsanul waqti lilmauidha, uchagua wakati mzuri wa kuwalingania watu. Sio kila mahali basi wanataka kuwalingania watu, hapana. Kuna ikhtiyar ahsanul waqt, chagua wakati mzuri. Usiongoje watu usiku wamelala ndo uanze kuchukua maiki yako na kuanza kuzungumza na watu wamelala. Yani wamkatizia mtu usingizi ati kwa sababu wataka kumlingania. Hatujakwambia usilinganie, lingania, lakini kutokea mchana, kutokea asubuhi mpaka jioni ulikuwa wapi wewe? Kwa nini hulinganii watu? Uongoje mtu labda amelala ndio wataka kumlingania. Na mtu iwapo hata kukusikia utamwambia kwamba wewe umefanya makosa kutokunisikiza mimi kwa sababu hii ni dawa. Dawa ni kweli, tumeamrishwa sisi tulinganie, lakini je, ni ulinganizi huu ambao kwamba wa baadhi ya ndugu zetu ambao kwamba walingania? Mtu usiku amelala watakumlingania? Mtu labda mgonjwa hajiwezi, yuko kitandani, watakwenda kumlingania? Mtoto mdogo ambao kwamba hata hawezi kusikia wala hakufahamu, watakwenda kumlingania? Mtu ambao kwamba yuko katika hanasa zake tofauti tofauti, ndio watakwenda kumlingania? Lazima ikhtiyar ahsanul waqt, chagua wakati mzuri ambao kwamba wakati kama huu unajua kwamba unapompatia mwenzako mawaidha, basi wakati huu unaweza ukamfaidisha. Mfano kama baada salat al-fajr, baada sala al-fajiri pale kuna safau dhihn, akili huwa iko safi kabisa. Ukimpatia mtu mawaidha pale anaweza kukusikia. Vile vile baada salat al-asr, mtu labda mchana ameenda kupumzika mpaka salat al-asr, baada salat al-asr unampatia mawaidha yale, au al-maghrib, au baada sala magharibi kidogo akili imetulia. Vile vile unaangalia wakati ambao kwamba wa matokeo tofauti tofauti. Na hii vile vile ni katika mambo muhimu wa Waislamu kujua. Sio kila mahali wazungumza utakotaka kuzungumza, la. Likulli makanin maqal. Waarabu wanasema kila mahali kuna maneno yake. Huwezi wewe kama Muislamu wataka kumlingania Muislamu mwenzako ama asiyekuwa Muislamu katika wakati wa mikaha, wakati wa furaha, uje uzungumze na wale Waislamu mada yanayofungamana na mauti, haiwezekani. Itakuwa umefanya dhulma na itakuwa si hikma hiyo, wala walaysa bilmauidha alhasana. Lazima uangalie matokeo ni matokeo gani. Mimi hapa ni katika nikaha, kwa nini nazungumza masala ya mauti? Ama katika sehemu ya msiba wazungumza mambo ya nikaha, uko sehemu ya nikaha wazungumza mambo ya talaka. Hii yote ni katika mtu kuangalia hikma atakayozungumza na watu kama wale, kwa sababu Mwenyezi Mungu tayari asema, waman yu'ta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Ukipatiwa hikma basi umpatiwa khairi nyingi na mauidha, ambapo kwamba mauidha kama yale unajua kwamba yametoka kwako moyoni yanaingia kwa mwenzako moyoni. Isiwe ni mauidha ya ulimini tu bas, hapana. Iwe ni mauidha ambapo kwamba wewe mwenyewe unazungumza utie nia kwamba maneno haya nayazungumza, nataka kwanza nijirekebishe mimi, kisha na wale ambao kwamba nitakayozungumzia maneno kama yale na wao pia warekebike kupita kwa haya maneno, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio aya aliyotuambia, waman yu'tal hikma faqad utiya khairan kathira, yoyote mwenye kupatiwa hikma basi amepatiwa khairi kubwa sana. Kwa hiyo ni lazima katika hikma utakapozungumza ujue kwamba hapa nazungumzia nini na kwa nini nazungumzia haya. Yasiwe ni yale ambayo kwamba wanafanya baadhi ya ndugu zetu, sehemu ya mauti zungumza mambo ya nikaha na sehemu ya nikaha zungumza mambo ya mauti. Ni makosa. Mwenyezi Mungu akwambia waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Vile vile ikhtiyar turuq almunasib, uchague njia za mnasib yanayofungamana na yale mauidha, kama vile Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilivyokuja katika hadithi ya kwamba alipokuwa yuzungumza kaannahu yundhiru aljeish, kama kwamba anawaonya majeshi, yani anakuwa mkali. Wakati unahitajika ukali, lazima uwe ni mkali. Hii ndio ikhtiyar tariq almunasib, uchague njia ambayo kwamba inaweza kunasibiana na yale maneno ambayo kwamba unazungumzia. Huwezi wewe wakati ambao kwamba unazungumzia mambo ya furaha, mambo ya mudaaba, mambo ya watu kuwa pamoja na kuhurumiana, atuzungumze kwa ukali na nini, haiwezekani. Hii si katika hikma, haiwezekani. Na vile vile itakuwa ni makosa mambo ambayo kwamba yatakaniwa uzungumze kwa ukali ndio uzungumze kwa utaratibu na unyenyekevu. Kila kitu lazima ukiweke mahali pake, ndio hikma hiyo. Mwenyezi Mungu akwambia waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Hakuna watu ambao kwamba waliopatiwa hikma kama mitume ar-rusul. Angalia kisa cha Musa alayhi salam alipokwenda kukutana na Mola wake, kwa watu wake akamwacha Harun ndugu yake. Alipomwacha wale kaumu Musa walichukua al-ijl, mtoto wa ng'ombe, wakaanza kumwabudu. Musa alayhi salam alipokuja kwa Harun hakumwambia Harun, we ndugu yangu, we ni mtu wangu wa karibu, mbona umewaacha waabudu mtoto wa ng'ombe, mbona ukawakataza? La, la. Musa alikuja mkali, kwa sababu Yamefanya mambo ambayo kwamba ya kumkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musa alikuwa mkali mpaka akamshika Harun ndevu zake. Harun amwambie Musa, la taakhudh bilihyati wala birasi, niache, usiwe mkali. Lakini Musa alayhi salam alikuwa mkali. Kwa sababu gani alikuwa mkali? Kwa sababu ile sehemu ndipo inapotakaniwa itumiwe ukali, takaniwa itumiwe ukali. Na ukali kama huu kwa mtu ambaye kwamba alosoma ni tofauti kwa mtu ambaye kwamba hakusoma. Mtu ambaye kwamba hakusoma ukali wake kidogo utakuwa ni hafifu, utapunguza kidogo. Lakini mtu ambaye kwamba anajua, lazima ukali utakuwa ni ukali wa hali ya juu zaidi. Kwa ni ikhtiyar tariq almunasib, ni kuchagua njia ambayo kwamba ni munasib katika kuwalingania watu mauidhatun hasana. Vile vile wanasema katika kuchagua njia mzuri ya kuwalingania watu, kama walingania watu bilqasas, watole visa. Watu hupenda sana visa. Singine watu wengine huenda misikitini kwa kusikia darasa, si kwamba wataka elimu, wataka visa tu, tena hasa vile visa vyenye kuchekesha, mpaka waambie waweze ukacheka mpaka mtoka kuona mwandazimu, wacheka tu kabisa. Na yule mwenye kupatia kile kisa, sengine huwa si kwamba ni kisa kilichotokea, sengine huwa si visa, haviko kabisa katika elimu, kwamba hakuna katika elimu, lakini hiyo atakukuchekesha, hiyo kuchekesha, baada ya kuchekesha ndio yokwambia haya basi ushacheka sasa, ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwambia hivi, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akwambia hivi. Wanasema ni ile jadhbul khatir. Jadhbul khatir ni mtu atakuzungumza naye mpaka ile akili yake kwanza uiweke kwako kwanza, ujue kwamba huyu mtu kwa sasa hivi atanisikia haya maneno ambayo kwamba nataka kumwambia ama hanisikii. Inakuwa ni jadhb al-khatir. Vile vile wanasema at-targhib wat-tarhib baada al-qasas, baada ya kutoa visa. Na ndio maana utapata baadhi ya wanazuoni wengine vitabu vyao wamechunga ala tariq al-qasas, njia ya visa. Lakini visa kama hivi ndani yake hupatikana ibar, mazingatio. Ukiangalia Ibn Kathir ana kitabu chake ni kitaa Al-Bidaya wa Nihaya, kitabu cha masala ya tarikh. Lakini Ibn Kathir utapata baadhi ya sehemu akitaka kuelezea watu jambo ambalo kwamba la Kiislamu, ima kwa kulifanya ama kwa kuliacha, atawatolea kisa. Kisa kama hichi, yule mwenye kusoma atajua kwamba hichi ni kisa, lakini ndani yake kuna mafunzo 1, 2, 3. Ibn Kathir hajakwambia kwa mimi nakutolea kisa kwa sababu mafunzo, hapana. Lakini wewe mwenye kusoma kile kitabu utajua kwamba hapa kuna mafunzo ambayo kwa mimi nimefundishwa na huyu mwanachuoni, na mafunzo haya na mafunzo kama haya ni lazima niyachukue biaini al-i'tibar, kwa jicho ambapo kwamba la mazingatio. Kwa hiyo wanasema ni at-targhib wa tarhib, kuogopesha watu, kuhimiza watu katika mambo ya khair. Vile vile jambo lingine katika masala ya mau'izatun hasana ni mudhikat, mambo ambayo kwamba yaliothibiti, mambo ambayo kwamba ya sawa. Chekesha chekesha watu kidogo kwa kitu ambacho kwamba ni thabit. Kama siku moja Umar bin Khattab alikuja kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na wake zake Aisha mtoto Abubakar Siddiq, amekaa na Hafsa binti Umar. Alipokuja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sehemu ambapo kwamba alokaa na wake zake, Umar akamuona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekasirika. Umar akamwambia, ya Abu Bakar, mimi nataka nizungumze neno ambalo kwamba litaweza kumfurahisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia atakuzungumza nini? Akamwambia mimi najua atazungumza nini. Hapa Umar bin Khattab radhiallahu anhu anazungumza Na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya hali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile alivyo, Umar akamwambia Abubakar Siddiq, mimi nataka nimfurahishe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anamuona yuko katika hasira. Akamwambia Rasulullah, ata'lam, je, unajua kwamba binti al-Kharija, yani mke wake, anajihusisha mke wake, unajua kama mke wangu aliniudhi nikampiga mpaka ubavu mmoja ukatoka? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaanza kucheka. Hii ni furaha ya Umar bin Khattab, alikuwa yuwataka kuingiza kwa moyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaambia sijui. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akacheka. Alipocheka akamwambia Umar, hawa wake zangu wawili, mtoto wako Hafsa na mtoto wa Abubakar Siddiq, ndio ambao kama wamekaa hapa sasa. Wamekaa hapa ili kuniomba mimi nafakati, na mimi mwenyewe sina. Umar bin Khattab akasimama kwa mtoto wake Hafsa akamwambia, kuanzia leo sitaki umuombe tena mtume kitu ambacho kwamba hana. Abubakar Siddiq akamwambia mtoto wake Aisha, kuanzia leo sitaki umuombe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitu ambacho kwamba hana. Kwa hiyo hapa katika kisa kama hichi utapata kwamba Umar bin Khattab ametumia njia ambayo kwamba ni ya mudhihikat, njia ya kuchekesha, lakini njia kama ile kuna mafunzo ndani yake ili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam apunguze hasira. Vile vile katika aya kama hii, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, wanasema miongoni mwa njia ya mauidha hasana ni isharat mafhuma, ishara ambayo kwamba za kuweza kufahamika unapozungumza. Ayuha nnas, yani ukisema ayuha nnas, yani lazima yani mikono yako uelekee watu ayuha nnas. Kama ikiwa umeandikia labda kitu, uambia angalieni hapa kuna kitu fulani imeandikieni, jambo fulani fulani fulani. Yatakaniwa muwe na akili, unaashiria muwe na akili. Kila mmoja wetu takana awe na ainul itibar, jicho la mazingatio. Atakana kila mmoja wetu awe na moyo safi, unaashiria katika moyo. Mikono yetu haya tuhifadhi, unaashiria mikono tuhifadhi. Ndimi zetu hizi tuzihifadhi, tuzungumze maneno machafu, unaashiria. Yatakaniwa wanaume waache ndevu, unaashiria katika ndevu. Wahakadha, hivi ndivyo inavyotakaniwa katika aya kama hii, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Isharat mafhuma, ishara ambayo kwamba zinaweza kufahamika, message ambayo kwamba unaitoa, sio umekaa na jambo unalizungumza lakini unazungumza hivi hivi kama vile watu sengine mtu afundisha masala udhu, wakwambia leo tutafundisha udhu. Udhu ni kuosha mikono, wala hashiriki kuosha mikono. Amekaa tu hivi, udhu ni kuosha mkono, kisha unaosha uso, kisha unaosha mikono yako miwili, kisha unapangusa kichwa, unaosha na mashikio, punguza mashikio, unaosha miguu, bila taharuki aina yoyote. Lazima pale unapoashiria kwamba kwanza tunaanza kuosha mikono, vitengele vya mkono unaashiria vinaoshwa vipi, na ikiwa labda pale kuna maji, labda unaweza ukafungua yale maji yako na beseni, labda unaweza kuweka beseni ukaonesha watu namna udhu, namna kutawadhi, namna uso unavyooshwa, min manabiti sha'r ila dhaqan tulan wa min al-udhun ila al-udhun ardan, kutoka nyeleni hapa mpaka kidevuni, na shikio la kulia mpaka shikio la kulia, yote inakuwa ni ala musamma alwajh, mpaka uonesha namna gani watakavyoosha ule uso wao. Takhlil al-lihya, mtu ambaye kwamba ana ndevu nyingi, utatia maji vipi ndani ya ndevu, wa hakadha. Lakini ukianza kuzungumza na umekaa hivi kama kwamba labda sijui unaongoja kitu gani, itakuwa bado si katika hikma.
Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akwambia, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, yoyote mwenye kupatiwa hikma basi amepatiwa khairi nyingi. Vile vile ni tadhkiruhum bi ni'mati llahi alaina, neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwetu sisi. Wanatuambia vile vile jambo lingine katika mauidha mazuri, ikhtiyar almakan almunasib, ni uchague mahali ambapo kwamba ni munasib, mahali amakin alhadi. Huwezi labda umpita mahali watu wanapiga fujo labda sokoni, ukamfuata tu mmoja katika Uislamu ukamwambia njoo ngoja nikupatie nasiha. Hapana, sokoni labda itokee jambo pale sokoni ambalo kwamba ni jambo la munkar, unafaa wewe kama Muislamu, kama vile alivyotuambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, mtu akiona munkar basi auondoe munkar kama ule kwa mkono wake, hapo ni jambo la munkar. Lakini utakumpatia mtu nasaha katika masala ya kidini, umfuate mtu uko sokoni, labda yuauza ama yuanunua ama labda ni mpitaji njia, kisha baadaye msimamishe uanze kumpatia nasaha, sidhani mtu kama yule kama anaweza kusikia, hawezi kusikia. Kwa sababu gani? Kwa sababu hukutumia hikma. Mwenyezi Mungu akwambia, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Lazima uangalie mahali patulivu. Vile vile bai'u tasilati sauti fi shawari', mtu kuuza kaseti, CD ama kuelekeza watu katika kusikiza maneno mazuri. Hii vile vile ni katika mauidha hasan. Mauidha hasan miongoni mwa njia zake ni mtu kuchagua sehemu tena sehemu ile iwe ni hadi, imetulia, isiwe sehemu ya fujo, sehemu ambayo kwamba ndani yake kuna tashwish, kuna maneno, ama unajua kwamba mimi sehemu ile nikizungumza watu hawezi kunisikia, lakini akizungumza ustadhi fulani, shaka fulani, watu watasikia. Afadhali umchague yule mtu mwingine aweze kuzungumza na wale Waislamu. Vile vile wanasema kwamba katika hikma, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, ni sehemu ambayo kwamba utakayotoa mauidha wako iwe ni sehemu iliyotulia. Na afdalu turuq lilmauidha alhasana, njia mzuri ambayo kwamba utakaopitia kwa kuwapa mauidha hasana, sehemu mzuri unaweza kuchagua msikitini, madarasani, sehemu ya nyumba, labda nyumba kubwa ambayo kwamba ina wasaa. Sehemu kama hizi ambapo kwamba unajua mimi nikitoa nasiha na nikitoa mauidha hasana watu watakuwa wako tayari kuyapokea, kwa sababu kuna watu wengine unaweza ukamwandaa kama kumwambia kwamba mimi sasa hivi nakuandaa ili nije kutolea darsa ama nije kutolea mawaidha. Ukimpata mtu kama yule hana raghba na wala hataki, ama umwambia kama fulani mimi nakupatia mawaidha, yeye ametoroka, afadhali mpatie muda kidogo, kwa sababu hujui lililomtorosha ni jambo gani. Patie muda kidogo, uangalie jambo gani ambalo kwamba limtorosha, kisha baadaye ndiyo uamue maamuzi ambayo kwamba utakakuamua. Kwa hiyo wanasema ni ikhtiyar al-amakin almunasib, ni kuchagua sehemu ambayo kwamba ni mzuri. Vile vile miongoni mwa mauidha hasana asema nitakuwa almauidha fihi ikhlasun biduni riya, hiyo mauidha yenyewe kuna ikhlas. Mwenyezi Mungu aliposema ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ddin, yani mauidha kama yale ndani yake patikane ikhlas, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Mwenyezi Mungu asema lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aisome aya kama hii, akaisoma na masahaba wakaweza kuifahamu vizuri. Kwa hiyo اختيار طريقة المناسب، اختيار المالك المناسب من الموعظة، أن تكون موعظة في إخلاص بدون رياء. Iwe mauidha ndani yake kuna ikhlas. Ni wangapi leo ambao kwamba wanatoa darasa na anatoa mauidha, lakini mauidha zao hazina ikhlas? Yani mtu azungumza biduni ikhlas, pasina kuwa mambo yale ama maneno yale ambayo kwamba azungumza pasina kuwa na ikhlas nayo. Na ni muhimu kwa Muislamu kuwa ana ikhlas katika matendo yake, sio matendo ya dini wala dunia, si dini wala dunia. Yote hayo yatakana Muislamu ajiepushe sana na mambo kama haya. Kwa ikhtiyar makin almunasib. Vile vile asema ibtiad, na hii ni kama ile ilitangulia, ibtiad min as-sum'a au idhar maalumat. Sengine mtu anaweza kulingania si kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema la yahdi Allahu bika rajulan khairun laka min humri na'im. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupata nafasi kuweza kumuongoza mtu mmoja ni bora zaidi. Lakini hapa ni ikhtiyar almanakin almauidha, ni ufuate sehemu ambayo kwamba kuna mauidha ndani yake. Sehemu ambayo kwamba kuna mauidha ndani yake ni sehemu mzuri. Vile vile asema ibtiad min as-sum'a, kujiepusha na sum'a. Sum'a ni kule kutaka kusikizwa. Unajua sengine huu ugonjwa wingi katika Uislamu wanao, na ni ugonjwa ambao kwamba ni ugonjwa mbaya sana kwa Muislamu akiwa na ugonjwa kama huu. Na ugonjwa wenyewe ni mtu anapozungumza na Uislamu hutaka Waislamu wengine wamsikize ama wamsifu, ili apate nini? Apate riaa, kukosa ikhlas. Na yatakaniwa Muislamu anapofanya mambo kama haya afanye ikhlasan lillah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, si kwa ajili chochote. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuumba, alipotuleta hapa duniani, ametuumba kwa ibada peke yake. Mwenyezi Mungu aliposema ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ibada kama hii inafaa ipelekwe kama kiibada, isipelekwe kiria wala kisuma. Na ndio maana utapata wingi katika Uislamu wakija siku ya Kiyama utapata mtu habaa manthura, hana chochote. Watu wataulizana, huyu alikuwa yatumburisha mazuri, yatukataza mbaya, mbona leo yuko mahali hapa? Atawaambia kuntu amurukum anil ma'ruf wala af'alu bihi, kweli nikiamrisha mazuri lakini sifanyi mazuri yote alikuwa sifanyi mimi. Wa anhaakum anil munkar, na akatazeni machafu, mambo ya munkar. Lakini mambo yale ya munkar ambayo kama ni machafu alikuwa nikiwakataza nao mimi nilikuwa nikifanya huko duniani. Na haya ni katika makosa makubwa, makosa makubwa kwa Muislamu ambao kwamba atachukua matendo kama yale kisha baadaye kuyafanya. Kwa hiyo asema ibtiad min as-sum'a wa idhar ma'lumatik, ujiepushe na sum'a. Na ndio maana zingine utampata dai katika hikma, kukosa hikma, ameenda kwa watu labda hawajui lugha yoyote isipokuwa lugha ya Kiswahili peke yake. Sasa kutaka kujidhihirisha kwamba yeye ana sum'a na watu waweze kumsikia, utampata dai kama yule analingania watu kwa lugha ambayo kwamba hawaifahamu. Mtu labda azungumza Kizungu, Mtu labda unajua Kihindi azungumze Kihindi, na unajua kwamba wale watu ambao kwamba naenda kuwalingania hii lugha ninayozungumza hawajui. Lakini Muislamu kama yule asema, mimi nataka nijidhihirishe, nataka nijitambulishe kwa watu, mimi ni nani, watu wanijue, watu hawanijui. Mwisho wake ndio hutokea haya ya kwamba huzungumza na wale wanaozungumziwa hawajui alichozungumza mzungumzaji. Yule mzungumzaji hutoka habaa manthura, hajafikisha message ya Allah, na wale waliokaa pale vile vile hawajui walichoambiwa nini. Na ndio maana yale mambo ya zamani, ati khatibu akizungumza akilia kwa ile imani, kwa ile khutba anayotoa, labda akizungumza Kiarabu akilia, watu wote msikitini hulia. Ilikuwa ni imani ile, ilikuwa ni imani. Na watu kama wale kulia kama kule, si kwamba ni riaa, hapana, si ria ile, ile si ria kabisa. Pamoja na kwamba hadithi iliyokuja idha qara'tum alqur'ana fabku fa in lam tabku fatabaku, hiyo hadithi ni dhaifu sawa sawa, lakini tuzungumzia katika suala la kwamba je, ile imani iliyokuwa na wazee wetu wakitoa khutba za Kiarabu ama kwa Kiswahili, kufikia wakati mpaka wakalia, waliokuwa msikitini wote nao wakalia, yote ni imani. Ile ni imani, na imani kama ile haiwezi ikawaponyoka madamu wanao imani. Kwa hiyo ibtiad min as-sum'a wa idhhar ma'lumatik, mtu ajiepushe na sum'a na kutajika katika jikani. Vile vile uhifadhi yale maalumati yako kwamba wataka kuwapatia watu. Sio kila maalumati inafaa kuzungumzwa. Kuna mambo mengine mtu hafai kuzungumza, inakuwa ni umesoma na umejua, lakini yaache kwanza mpaka wale watu utakapowaona kwamba wamefikia wakati ya kuweza kupatiwa maneno haya, basi ndio unaweza kuwapatia. Lakini si Muislamu yoyote tu umempata barabarani, ama ni mtu labda jamaa zako, lolote ambalo kwamba alijua wampatia katika masala dini, hii itakuwa ni makosa na itakuwa hakuna hikma, kwa sababu Bwana Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumza asema, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, mtu atakayepatiwa hikma amepatiwa khairi nyingi. Ni kama ule mmoja katika watu alipokwenda mahali kuwalingania watu, wasema nyinyi hamujui katika dini ya Kiislamu, lakini yale ambayo kama mimi najua nitawaambia leo. Nyinyi mnajua kina Yajuj na Majuj? Akaambia si hatuwajui kina nani. Basi nawaambia Yajuj wa Majuj ni wafupi sana, ni wafupi kupita kiasi, na wana mashikio yao marefu na ni makubwa, shikio la upande huu na shikio la upande huu. Shikio lilivyokuwa kubwa, lile shikio la kwanza la upande wa kulia analifanya ni mto, shikio la upande wa pili la kushoto analifanya ni shuka lake la kujifinikia. Haya maneno ambayo kwamba mtu hafai kuzungumza, ni maneno umeyapata katika vitabu. Sio kile unalipata katika kitabu ama una maalumat wataka kuwazungumzia watu lazima uzungumze na wao. Hapana, kuna maneno mengine hufikia wakati ukasema hapana, haya kwanza yaache, si wakati wake, si munasib sasa kuyazungumza. Tena uangalie wale ambao kwamba unazungumza na wao watu gani. Kwa hiyo ni ibtiad min sum'a, mtu ajiweke mbali na sum'a na kutaka kutajwa ama mtu kudhihirisha maalumati yake. Jambo lingine ambao kwamba iko chini hii aya, waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, ni almujadala bilhasana, ni kujadiliana na makafiri kwa njia mzuri, kwa njia ya unyenyekevu, kwa njia ambayo kwamba yule kafiri mwenyewe akisikia yale maneno Atakuwa na ile injidhab, kuvutiwa, ataingia katika dini yetu ya Kiislamu kwa maneno mazuri, billati hiya ahsan, si kumkejeli mtu wala kumtukana wala kumvunjia heshima yake. Hapana, ni kuzungumza na maneno mazuri, billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu asema man yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Kwa hiyo almujadala billati hiya ahsan. Mwenyezi Mungu aliposema katika sura Kahf, walaqad sarrafna fi hadha alquran, tumetaja katika Qur'an hii linnasi, kwa watu, min kulli mathalin, katika mfano yote. Wa kana alinsanu akthara shay'in jadala, mwanadamu tu ni mtu wa kujadiliana na watu, tena mjadala ambao kwamba haufai kabisa. Mtu sengine akwambia wewe si Muislamu, Muislamu, mbona huvai kanzu? Wewe kuhusu nini kama sivai kanzu? Kwani lazima nivae kanzu mimi? Si lazima. Almuhimu nivae nguo ambayo kwamba aweza kujistiri. Kisha utapata watu wale wale waanze kukaa sasa kujadiliana, kuvaa kanzu ni wajibu au si wajibu? Wewe unasema ni wajibu, yule mwingine anasema si wajibu, yule mwingine anasema ni makruh, yule mwingine anasema, yani maneno ambayo kwamba sio sehemu yake pale. Mjadala kama ule ambao kwamba haufai. Ndio Mwenyezi Mungu asema kana al-insanu akthara shay'in jadal, kila kitu yakikiona watakujadili tu. Ni kama kile kisa cha Juha alipotaja Al-Jahidh katika kitabu chake Hayawanat, asema walikuja majuha wawili wakawa wanashindana kwamba sasa hivi tuko asubuhi ni mchana ama tuko usiku. Sasa walipokuwa wanashindana, yule mmoja akamwambia mimi naona sasa tuko usiku. Yule mmoja akasema mimi naona sasa tuko mchana. Na mchana ni mchana na usiku ni usiku, haiwezekani mchana kuwa ni usiku na usiku kuwa ni mchana, haiwezekani. Basi wakawa wanashindana mambo ambayo kwamba hata hayaeleweki, ni mchana ama ni usiku. Yule mmoja ambaye kwamba anasema sasa ni usiku, akamwambia wewe funga macho yako. Aka yule mwenzake akafunga macho. Ambaye baada ya kufunga macho umeona nini? Sasa mimi naona giza. Akaambia sasa ona hilo giza, hilo giza ambalo kwamba waliona, basi ujue sasa ni usiku. Mjadala kama huu haufai. Ni mambo ambayo kwamba hayako katika dini yetu ya Kiislamu. Mwenyezi Mungu asema kana insanu akthara shay'in jadala. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine akasema wala tujadilu ahli alkitabi illa billati hi ahsan, wala usijadiliane na watu waliopewa kitabu, Mayahudi na Manasara, illa billati ahsan, isipokuwa kwa mjadala ambao kwamba ni mzuri, mjadala ambao kwamba kila mmoja atamwekea mwenzake heshima, atamwekea mwenzake adabu. Si mjadala wa kukejeliana ama mjadala watu kutokanana ama mjadala ya watu kupeana matusi tofauti tofauti. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia illa billati ahsan. Watakujadiliana na makafiri billati ahsan, mjadala mzuri ambao kwamba mjadala kama huu utaleta matunda. Ima ni mimi nijadiliane na yule nipate faida katika mjadala, ama yeye ajadiliane na mimi yeye apate faida katika mjadala. Hii ndio lengo la mjadala. Mjadala si idharu alfasaha kama vile walivyosema wanazuoni kwamba hata mjadala mtu yadhani kwamba ni kila mmoja hudhihirisha ufasaha aliompatia Mwenyezi Mungu. Hapana, mjadala ni ule mjadala mzuri ambao kwamba watu wenyewe watakaoambiwa kwamba kunao mjadala, basi watakuwa na hamu kuenda na kujua kuna faida gani na gani zilizotolewa. Wayajibu ala dai an yakuna qudwatun hasana, inafaa Kwa mlinganizi awe ni kiigizo chema katika mambo mengi, katika mambo mengi awe ni kiigizo chema, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya, lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa nyinyi muliotumilizwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiigizo chema sana. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisifiwa na Aisha radhiallahu anha kutuambia kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kana khuluquhu alquran, tabia ya mtume ilikuwa ni Quran. Kwa hiyo lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mumekuwa nao nyinyi kizogeni kiigizo ambacho kwamba ni kiigizo chema. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kutuelezea alqudwa alhasana alituambia katika aya, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Na hapa ndiyo tunaopata misiba mikubwa inawasibu Waislamu. Lima taquluna ma la taf'alun, nyinyi kazi yenu ni kuzungumza peke yake pasina fi'l. Lazima unapozungumza lazima utende. Asema hapa Mwenyezi Mungu, ya alladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, enyi mlioamini, lima taquluna, mbona mazungumza mambo ambayo kwamba hamuyafanyi. Mambo ambayo kwamba hamuyafanyi hufai kuzungumza. Mambo ambayo kwamba unayafanya ndiyo ambayo kwamba unafaa kuzungumza. Na ukijiona kwamba jambo hili mimi nataka kulizungumzia na mimi silifanyi, basi jaribu kufanya kwanza. Jaribu kufanya. Fanya kwanza. Ukimaliza kufanya, mwenzako labda aje naye afanye, itakuwa vile vile ni katika qudwa hasana. Ni itakuwa ni katika qudwa hasana. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am, afadhali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mikono yako akuongoze mtu hata kama ni mmoja, ni bora kuliko mtu kupewa ngamia wekundu. Wakati ule wa zamani ngamia wekundu walikuwa ni katika min anfasil amwal, ni katika mali mzuri na mali ambayo kwamba zinazopendeka na zinazopendezeshwa kwa watu. Sasa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am, ni bora kuliko ngamia wekundu. Sasa hivi ngamia wekundu si rahisi kuwapata, lakini ni bora kuliko mtu kupata gari aina fulani, ni bora kuliko mtu kupata ngamia fulani. Asema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la an yahdi Allahu bika rajulan wahidan khairun laka min humrin na'am. Vile vile adai ajue kwamba anapolingania basi thawabu zake kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi, ni nyingi. Na ndio mpaka hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kwamba inna Allah innal malaika la yastaghfiruna muallim an-nas alkhair, katika hadithi sahihi kwamba malaika wanawafundisha ama wanaombea istighfar wale ambao kwamba wanawafundisha wanafunzi khairi, mambo ya khairi, ima ni wanafunzi madarasani, ama ni watu msikitini, ama ni watu sehemu tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hii ndiyo thawabu aliyeweka kwa mwalimu yoyote anayefundisha khairi, Basi malaika kama wale huwa wanaombea istighfar, wanaombea mema, kwa sababu wamefanya jambo kubwa la kufikisha Da'wa. Kwa sababu jambo la kufikisha Da'wa si jambo rahisi, ni jambo zito na ni jambo ambalo kwamba lahitaji umakinifu wa hali ya juu. Sio kila mtu ambaye kwamba ajiona kwamba mimi ni msomi asema kwamba mimi nitafikisha chochote. Ndiyo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema balighu anni walau aya, ni sawa, nifikisheni kwa watu hata kama ni aya moja, hiyo ni sawa. Lakini sio kila ambalo kwamba umelisoma wataka kufikisha. Ni lazima ujue ni jambo gani ambalo kwamba wataka kulifikisha na ni njia gani ambayo kwamba utafikisha, na ule unemlingania ni mtu gani, ni mkubwa ni mdogo. Vile vile wewe kama dai, kuna baadhi ya mambo hufai uwe nao. Hii ni hali dai, kwa sababu Mwenyezi Mungu alipokuambia waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira, hii khairi hii yatakana iwe ni khair ya kuenea, na khairi kama hii utakaniwe kama dai, hutakaniwi uwe na baadhi ya sifa. Miongoni mwa hizi sifa ambazo kwamba hutakaniwe dai wanazo, an la takuna kadhaban, usiwe ni mrongo, zungumza maneno ya sawa sawa. Usiwe ni mtu ambaye kwamba watu wenyewe mitaani wakwambia hapana bwana, huyu bwana hamumjui, ni kawaida yake huyu huzungumza urongo. Tena urongo wake hazungumzi katika masala ya dunia, anazungumza katika masala ya dini. Wewe kama dai hutakani we hivyo, an la takuna kadhaban. Vile vile ukiambiwa kitu ufanye na umekubali, basi jitahidi kitu kama kile ukifanya na ukitimize, kwa sababu ndiyo ahadi wewe uliwekeana labda na mwenzako. Vile vile kama dai yatakaniwa mtu labda amekukasirisha, amekuudhi, na mtu alipokasirisha amekuudhi, amekuja chini yako akakuomba msamaha, basi msamehe pale pale, msamehe, kwa sababu haiwezekani wewe kuishi katika ulimwengu kama huu bila ya kuweza kukosewa au kukosea. Ni lazima itakuja wakati wewe utakosea ama wewe utakosewa. Vile vile unapokuwa kama dai, ni lazima ukiamrisha watu, kwanza wewe kuwa ni mstari wa kwanza katika kutekeleza jambo kama lile, na ujue kwamba yale ni masulia uliyabeba. Masulia kama yale yako katika mikononi mwako, na ni lazima masulia kama yale utekeleze kama vile alivyokufundisha Mwenyezi Mungu na kama vile alivyotuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kuhusu vichunga ambao kwamba mulivyovichunga. Yani kuulizwa kwamba jambo hili uliachiwa na uliamrishwa ulitekeleze, mboni hukulitekeleza vile inavyotakaniwa? Mboni hukulifanya kama vile inavyotakaniwa ulifanye? Hapa ni lazima utajibu haya maswali iwapo utaenda mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwa ufupi, tukifanya ufupisho kwa maneno ambayo kama tulizungumza, tumezungumza maneno matatu chini ya aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema waman yu'ta alhikma faqad utiya khairan kathira. Jambo la kwanza tumezungumza alhikma. Jambo la pili tumezungumza uwe ni mtu kwanza, hikma ni mtu uwe na hikma, busara, elimu. Jambo la pili tumezungumza mauidha hasana, uwe na mazungumzo mazuri unapozungumza na watu. Jambo la tatu tumezungumza almujadala billati ahsan, Watakujadiliana na watu, lakini ujadiliana na watu kwa njia mzuri, kwa njia ambayo kwamba itaweza kuelekeza wale watu, si kuwatoa katika barabara sawa, hapana, ni kuelekeza. Na njia ya kuelekeza tukasema kwamba inatofautiana na wakati wa lile jambo. Ikiwa ni jambo lahitaji upole, ni lazima ufanye upole, na ikiwa ni jambo ambalo kwamba lahitaji ukali, ni lazima utumie ukali. Upole kwa mahali pa upole na ukali kwa mahali kwa ukali. Mambo haya matatu iwapo tutayatekeleza katika maisha yetu, basi yatakuwa maisha yetu ni mazuri na tutakuwa tumemuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa yale ambayo kwamba aliyotufundisha Mtume kupitia katika Qur'ani na kupitia kwa maneno yake Mtume na kupitia kwa maneno ya wanazuoni. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ishfi mardana marda almuslimin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma thabbitna ala aliman. Allahumma thabbitna ala aliman. Allahumma thabbitna ala aliman birahmatika ya arhamar rahimin. Wa salli allahumma ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.